Asante kwa kuendelea kuitazama Tabibu Habari, na sasa ni wasaa wa habari za biashara. Serikali imepongezwa kwa mikakati bora ya ufuatiliaji wa kilimo na biashara, ikiwa ni mbinu ya kuwakwamua wananchi wanaotegemea kilimo cha biashara na chakula. Tupate taarifa zaidi.
Yuda Thomas Kemincha ni mwalimu wa masuala ya biashara. Amesema kuwa anaishukuru serikali ya Tanzania kusikia kilio cha wakulima ambao hawanufaiki na mazao yao.
Tumekuwa na kilio kikubwa sana na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla wameanza kusikia kilio hiki, kwa sababu ni maneno ambayo wamekuwa wakinung'unika kwa muda mrefu, hasa ni soko lao la kilimo, kwa sababu unakuta kilimo watu wanalima mahindi, wanalima mtama, wanalima miogo, lakini soko linakuwa ni dogo, kwa sababu soko la Tanzania unajikuta kila kona watu wanalima, soko linakuwa naro. Kwa hiyo wanashindwa kukua. Unakuta msimu wa kilimo kwa wakati huu misimu inakutana, chakula bado hakijaisha kimeshakutana na kingine, kwa hiyo kile chakula unajikuta kimezidi. Kwa mfano jana nimemsikia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Daktari Charles Tizeba anasema ya kwamba uwepo wa chakula Tanzania ni asilimia zaidi ya 120. Sasa asilimia 120 ni tayari kwamba chakula kipo cha ziada.
Aidha, Bwana Kemincha ameongeza kuwa wakulima wa mahindi mabichi ndiyo hasa wanapaswa kunufaika na kilimo chao.
Ambacho bado tunaiomba serikali iangalie ni kuhusu wakulima kuuza mahindi yakiwa mabichi. Mimi wito wangu ni kwamba tuondoe tu uoga huu kwamba tukiuza mahindi mabichi tutatokea njaa. Hapana. Kama mtu anahisi atakuwa na njaa mwananchi, basi aende naye akalime, kwa sababu hao wakulima wanalima kwa ajili ya familia zao, kama ambavyo wewe unafanya kazi kwa ajili ya familia yako, ama unafanya kazi nyingine yoyote kwa ajili ya kujinufaisha yeye. Sasa na huyu mkulima naye halimi ili akusaidia, analima ili afanye mambo yake yaweze kwenda. Kwa hiyo turuhusu tu mtu kama anataka auze mahindi mabichi auze, kama anapata faida kubwa basi watu, kwa sababu hao wakulima wengine wanakopa. Sasa hatuwezi kusema kwamba mahindi mabichi italeta njaa. Mimi naendelea kusema kwamba turuhusu soko la mahindi mabichi na turuhusu mazao mengine yauzwe nje ya nchi ili tuweze kutengeneza cash flow kwa wakulima wetu.
Aidha, Bwana Kemincha ametoa rai kwa serikali na wananchi juu ya wao kujali na kuthamini kilimo kuwa ni moja ya biashara.
Lakini tunashukuru kwamba serikali mwezi uliopita imetoa tamko lake kwamba wakulima sasa hivi wanaweza wakauza chakula chao popote wanakotaka. Sasa hilo ni swala la msingi sana, kwa sababu mkulima halimi kwa sababu ya kumlimia mtu mwingine. Mkulima analima ili ajinufaishe yeye mwenyewe, yeye familia yake. Sasa taifa linanufaika kupitia kwa mtu mmoja mmoja ambaye tayari ameshalima. Kwa hiyo tunavyoona kwamba serikali inaachia soko, tunashukuru kwa sababu soko ni kubwa. Ukienda nchi ya Sudan, nchi ya Kenya, nchi za Kongo, nchi za Ethiopia, zinakuwa zina uhaba wa chakula karibu kila mwaka. Kwa hiyo Watanzania, kwa sababu tuna eneo kubwa la kilimo, hao watu wataendelea, na watu wengi ambao ni wafanyabiashara wengine, wasomi watajihusisha na kilimo kwa sababu ya soko. Sasa kilimo kitakuwa ni kilimo biashara. Kilimo.
Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.
Naam, taarifa yake Zakia Nanga inakamilisha habari za biashara. Punde nitarejea na habari za kimataifa. Tafadhali endelea kuwa nasi.